Mwanadada Jennifer Jovin almaarufu kama Niffer alifanikiwa kufunga ndoa mwanzoni mwa mwaka huu, ila ndoa yake haikuweza kudumu kwa kipindi kirefu kutokana na kutoendana tabia na mwanaume wake. Ila hivi karibuni Niffer ameingia kwenye skendo chafu, na hii ni kutokana na post ambayo ameweza kuipost Mange Kimambi, yani kutoka kimapenzi na Pastor Tony Kapola. Na wengine wanadai hata chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya Niffer ilisababishwa na mahusiano hayo, maana hawajaanza leo wala jana kwenye hayo mahusiano. Na kubwa zaidi, inasemekana kwamba biashara zote za Niffer amefunguliwa na Pastor Tony Kapola. Sasa hizi ni baadhi ya comment za mashabiki kuweza kuzungumza lolote lile kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukizungumza hapa kwenye hii post ambayo ameweza kuipost Mange Kimambi. Huyu anaitwa Mwajuma anasema, si alisema ameanza kwa mtaji wa 40,000, sasa Pastor Tony Kapola kafanyaje? Huyu anaitwa Cynthia anasema, mwisho wa siku pesa ni pesa, haijalishi imetoka wapi jamani. Mshindi ni mshindi, hata akishinda kwa penalty kama ni rahisi, fanya hivyo na wewe uone. Huyu anaitwa Jerome anasema, nilishawahi kusema hiki kidada, yani kinatembea na watu wakubwa tu, hiki kinatakiwa kikutane na mtu mwenye ngoma alafu tutaelewana. Huyu anaitwa Sophie anasema hapo kwenye kufunguliwa biashara sina uhakika, maana mahela yatamwagika sana, yule baba atafilisika. Huyu anaitwa Bevelyn anasema Mungu aendelee kumbariki huyu binti. Anaitwa Thomas anasema mafanikio ya mwanamke yoyote tena ya ghafla kama Niffer, lazima kuna mwanaume nyuma yake. Just imagine kafungua duka then kafungua saluni, kafungua sehemu ya massage, huyo huyo mtu mmoja, alafu kwa chap, na vyote hivyo vinahitaji pesa, so kuna mwanaume nyuma yake. Huyu anaitwa Neema Frank anasema jamani, watu muwe na nidhamu jamani, na watumishi wa Mungu hata kama ni umbea uwe wa moto kiasi hicho, jehanam mtaiona. Huyu anaitwa Amina anasema mnanikera sana Pastor Kapola, vile mhubiri mzuri da, nimelia sana chumbani mpaka kamasi zimejaa sebuleni. Umeona bana. Huyu anaitwa Jacob anasema sio ya haya tena, ni Pastor Tony. Do, huyu dada atatembea na wangapi? Huyu anaitwa Undisputed anasema this is defamation for sure, personal life should be personal life. Umeona? Huyu anaitwa Sabi anasema simlisema mpambanaji jamani, kajitafuta au kuna siku nilisema kuna siku walioko nyuma watatajwa tu, ni pesa zake bana, kajifungulia mwenyewe, si Tony. Huyu anaitwa Esther anasema kuna vingine sio vya kuchangia, hata vitabu vya dini vimeandika msiwatukane mashing wa Bwana, hata kama anafanya wewe usihukumu, na unahukumu vipi? Chunguzeni maneno yenu. Huyu anaitwa Jojo anasema hizo heka heka za China mara Dubai hapati faida, watu muongee na mfikiriege, anapambana huyu dada kiukweli. Huyu anaitwa Mr underscore Welvet anasema wivu tu, mara kafunguliwa na Kiba, mara kafunguliwa na Yahaya, mara Vunja Bei, mara mdangaji, hiyo yote mnatapatapa tu, huyo anapambana. Huyu anaitwa Rin Love anasema mmeshaanza sasa binadamu, kisa mmeona kafungua salon, sio vizuri bana. Huyu anaitwa Kesenya anasema badala ya kuombea pasta amtunuku mdada mwingine aweze kutoboa watu wapate ajira, nyie mnaanza kuleta uchawi ili iweje sasa? Huyu anaitwa Natile anasema muda unaanza kujibu maswali ya wengi sana. Niffer alifanya nini kwa muda mfupi mpaka kuweza kupata mafanikio ya haraka kihivyo? Maana biashara ni ile ile wanayofanya wengine, vipi yeye aweze kupata mafanikio kwa muda mfupi sana? Wengine walikuwa wanasema nyuma ya yote kuna huenda madawa ya kulevya, wengine wanasema anamfanyia biashara kigogo fulani ili kutakatisha pesa. Umeona, yani sio faida ya biashara, bali pesa zinatoka kwingine kabisa. Sasa jibu huenda ni hilo, pesa zinatoka kwa Pastor Tony Kapola. Huyu anaitwa Rachel anasema mwanamke akiwezeshwa Anaweza. Huyu anaitwa Grace anasema wapendwa, hebu tuachane na haya na watumishi wa Mungu. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa Mange Kimambi. Huyu anaitwa Mzee_Wanondo anasema kama ni kweli haya mambo ndiyo, mkome kufuatafuata watu kwa ajili ya miujiza, mtapata miujiza ya Farao. Mungu ndiye ajuae, ni laana kubwa kumsema mtumishi wa Mungu, hasa mtumishi halisi wa Mungu. Ukweli ni ukweli, hata dunia yote wakisema ni uongo, na uongo ni uongo, hata dunia yote wakisema ni ukweli. If you know, you know. Umeona bana. Huyu anaitwa Abiudi anasema watu maskini baadhi yao huwa na chuki, wivu, ubinafsi na kupenda anguko la binadamu mwenzako. Kwani aliwakoseaga nini huyo Niffer? Mbona mna chuki naye tena zisizoisha? Huyu anaitwa Tomorrow. No, bana ile jina lake. Anasema simfanye na nyie kama kazi rahisi, ana hela, ana hela tu. Huyu anaitwa Aziz anasema waongo, mkomeni sana kumtaja pasta wangu. Huyu anaitwa Jennifer anasema I love you Niffer, wewe ni mtu mwenye mti wenye matunda mengi, tupambane superwoman. Huyu anaitwa Maisha_Penda anasema wabongo wengi mmejaa vitu visivyo sahihi. Yani mmejazana humu kuhukumu na kucomment ushenzi na upuuzi. Kwa hiyo asipewe hela sasa. Huyu anaitwa Babe_Wanyito anasema kwenye kufunguliwa biashara hapana, kwa kweli hapo ni ya haya, ila huyo pasta labda pesa za kula. Mwacheni dada wa watu, hata kama anakitembeza na nyinyi kitembezeni. Muona bana. Huyu anaitwa Rox anasema mchungaji anakula kondoo, Mange alisema. Lakini umeona, hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa Mange Kimambi. Unalipi kuhusiana hilo? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai, sina mengi zaidi ya kukwambia. Bye bye.